A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa ala kulli man ittaba'ahu bihudah waktafa atharahu ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu kinachozungumzia swala. Lakini kabla hatujaingia kwenye swala, ni lazima kuwe na yale ambayo kuwa yanahitajika kufanyika kabla ya swala. Na katika hayo tulizungumzia katika mlango wa kwanza kabisa kuhusiana na usafi, na tukaona umuhimu wa usafi katika swala zima la ibada ya swala. Lakini pia tukazungumzia katika mlango wa pili kipengele cha mwanzo kuhusiana na najsi, na tukasema kwamba najsi zinagawanyika katika sehemu tofauti. Katika kipengele kilichotangulia tulizungumzia najsi zinazotoka katika njia mbili, najasatu alkharija minasabilain, zinazotoka katika njia mbili, sehemu ndogo, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa, na tukaona aina ya najisi hizo. Leo biidhnillahi taala tuangalie najisi zinazotoka katika sehemu nyingine za mwili. Najisi zinazotoka katika sehemu nyingine za mwili, annajasatu alkharijatu min sairi a'dha'i aljasadi, katika sehemu nyingine za viungo vya mwili. Kwanza kuna alqai'u. Alqai'u, matapishi. Matapishi, kila mmoja anafahamu ni matapishi, kila mmoja anafahamu ni matapishi. Nayo ni kila kinachotoka katika tumbo miongoni mwa chakula au kinywaji kikavuka mdomoni na mpaka kikaujaza mdomo, kikatoka tumboni kikaja zake mpaka kwenye mdomo. Hayo itakuwa ni nini? Matapishi. Na hukumu yake ni nini? Najis. Hukumu yake ni nini? Najis. Wa huwa naqidhun liludhui, nayo yanatengua udhu. Matapishi hukumu yake yanatengua nini? Udhu, kwa sababu ni najis. Matapishi yanatengua udhu kwa sababu ni nini? Ni najisi. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Zaid rahimahullah, anasema man qaa, yule mwenye kutapika, au qalasa, au kucheua, faliyatawadhau, basi afanyaje? Atie udhu. Na atie nini? Udhu. Kwa maana udhu wake umefanyaje? Intaqadha, intaqadha, umetenguka. Kwa hivyo matapishi ni najisi, anatengua nini? Udhu. Chengine ni macheuo ama kucheua. Kitu gani kucheua? Alqalas au alqals, unaweza kusema alqalas au alqals. Alqals au alqalas ni kile kinachotoka katika hulqum, katika hulqum, sehemu ya koo hii, katika sehemu ya nini? Koo, na kikafika katika mdomo, kinatoka katika koo hapa, unahisi katika nini? Koo. Unahisi nini? Ukali ukali hapa, humudha, humudha, unapenda kuhisi humudha, yani ukali ukali, unahisi ukali, kitu kimetoka, ikisha unahisi nini? Ukali. Kikafika katika mdomo, lakini kikawa hakikuvuka kikatoka nje ya mdomo, na hakiwi kingi kama nini? Matapishi. Na dalili ya najisi ya macheuo ama kule kucheua na kutenguka kwake kwa udhu ni hadithi tuliyoitanguliza hapo ya Jabir bin Zaid rahimahullahu ta'ala, man qaa au khalasa falya tawadda, mwenye kutapika au kucheua afanyaje? Atie nini? Udhu.
Wala hakuna tofauti baina katika najisi ya matapishi au kucheua baina ya mdogo au mkubwa, mwanamke au mwanamume, mwenye kunyonya au asiye kunyonya. Hilo lizingatiwe, na zaidi kwa wanawake wanaonyonyesha, zaidi kwa wanawake wanaonyonyesha, kwa sababu mara nyingi mtoto anaponyonyeshwa wakati mwingine anafanyaje? Anacheua, anatoa nini? Macheuo yanaingia katika mwili wa mama anayenyonyesha. Kwa hivyo yale kama atakuwa na udhu, udhu wake utafanyaje? Utatenguka na atie tena udhu mwingine na kujisafisha kabla ya kutia nini? Udhu. Ama mujarradi usulu taamin, au ile mujarradi tu ya kufika, yani kuhisi ladha tari au humudha, ukali ukali katika koo, yani kumehisi tu katika koo, fahadha la yantaqidhu bihi aludhu, la yantaqidhu bihi aludhu, yani ikiwa hakikutoka katika koo kikaja katika nini? Mdomo, udhu haufanyaje? Hautenguki. Tunazungumzia nini hapa? Kucheua. Tunazungumzia kucheua. Ikiwa mtu amecheua kahisi ukali ukali tu hapa kooni, lakini hakuna kilichokuja mpaka katika nini? Mdomo, utabaki udhu wake kwa nini? Ni sahihi. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Chengine kinachotengua udhu ambacho ni najisi, arruaf. Arruaf ni damu ya mwina, damu ya mwina. Damu ya mwina ni ipi? Ni damu inayotoka katika pua, ni damu inayotoka katika nini? Pua. Tumefahamiana? Damu ya mwina ni damu inayotoka katika nini? Pua. Tumefahamiana? Nayo ni kitu gani? Ni najis. Nayo nini? Ni najis. Inaingia katika hukumu ya damu masfuh, inaingia hukumu katika damu masfuh, yani damu ambayo kuwa imetoka na kuvuka sehemu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo walqai'u walqalasu waruaf, matapishi, kucheua na damu ya mwina. Tankudhul udhua, inaharibu nini? Udhu bila ya swala, inaharibu udhu bila ya swala. Matapishi, kucheua na damu ya mwina, ruaf, inaharibu udhu, lakini haiharibu nini? Swala. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqai'u waruaf, matapishi na damu ya mwina, la yankudhani salata, haiharibu swala. Fa idha nfalata almusalli bihima, yatakapomtoka mwenye kuswali mawili hayo, moja katika mawili hayo, ima katoka na damu ya mwina au matapishi, tawaddaa, atakwenda kutia udhu, wabana ala salatihi, na atakuja kuendelea na nini? Na swala yake. Lakini namna gani afanye haya, biidhnillahi taala tutakuja kuyazungumzia katika milango ya swala tutakapokuja fika. Atakayetapika au kucheua au katoka damu ya mwina, swala yake haiharibiki. Anachotakikana ni kwenda kutia udhu na kuja kuendelea na swala yake. Lakini namna gani ifanyike, haya tutakuja kuyazungumza katika mlango wa nini? Wa swala, tutakapokuja kufika katika milango hiyo. Najisi nyingine ni damu almasfuh. Damu almasfuh. Damu almasfuh ni ipi? Ni kila damu ambayo kuwa imevuka sehemu yake katika mwili, kila damu iliyotoka na ikavuka sehemu katika mwili, hiyo inaitwa damu masfuh. Mathalan, unakata vitunguu, ghafla kisu kikaingia katika kidole, pap, kikakata kidole chako, damu ikatoka na ikavuka sehemu ile iliyotokea, hiyo inaitwa damu gani? Masfuh. Ama kama haikutoka ikabakia pale pale, imetoka damu lakini ikabakia pale pale, haikutajawaz mahalla, haikuvuka ile sehemu, hiyo haiwi damu masfuh. Kwa hivyo damu masfuh ni damu iliyotoka katika mwili na ikavuka sehemu yake, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, au daman masfuha, au damu iliyotoka na kuvuka sehemu yake. Nayo damu hiyo inakuwa katika njia tofauti, miongoni mwayo ni damu ya jaraha, vile vile ni damu inayotoka katika kea za miguu. Ikiwa mtu ana kea katika miguu humu, imepasuka pasuka miguu, damu ikatoka na ikavuka sehemu yake, yote ni katika damu nini? Masfuh, ni katika damu masfuh.
Amma ma kana min ad-dami fi lahmi, ama ile damu itakayokuwa katika nyama, ng'ombe kachinjwa au mbuzi, damu itakuwa katika nyama baada salkhi, baada ya ng'ombe mnyama yule kuchunwa ngozi yake, baada ya mnyama yule kuchunwa ngozi yake. Tumefahamiana? Kwa hivyo mnyama anapochunwa ile ngozi yake, bila shaka kutabakia bakia damu katika nini? Nyama yake ile, katika ile nini? Nyama. Kwa hivyo ile sio najis. Najis ni ile alipochinjwa ikafanyaje? Ikatoka. Ile ni nini? Najis. Baada ya hapo atakapochuna ule mnyama vizuri, ngozi yake ikatolewa, bila shaka nyama yake itakuwa na nini? Damu damu. Kwa hivyo wanasema wanachuoni ile sio najisi, ala almadhhabi almu'tamadi, kwa madhehebu inayotegemewa, wa alaihi aljumhur, na kauli hiyo ni jumhuri ya wana wachuoni. Na ipo kauli kwamba damu mutlaka najis, kwamba damu yoyote ni najis. Ipo kauli nyingine kwamba damu yoyote ni najisi, iwe masfuh au isiwe masfuh, iwe masfuh au isiwe masfuh, kwa sababu aya imekuja kuachia jambo hilo bila ya kulifungamanisha, aliposema hurrimat alaykumul maitatu waddamu, mumeharamishiwa nyinyi maiti na kitu gani? Damu. Tumefahamiana? Kwa hivyo wanachuoni wengine wakaona kwamba damu yoyote itakayotoka ni nini? Ni najis. Lakini umefahamu kwamba mutlaq yoyote inabebwa katika kile ambacho kuwa kimefungama, kimekaidiwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo jambo lolote ambalo limeachiwa, ikisha likaja jambo jingine likafunga kitu maalum, kwa hivyo ile kilichoachiwa kinabebeshwa hukumu yake katika kile ambacho kwa kimefanyaje, kimefunga, kimekaidiwa, kimewekewa qaid tayari kwamba kitu maalum. Kwa hivyo hapa ni kwamba katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema au daman masfuha. Kwa hivyo hapa ni damu masfuh. Kwa hivyo hii aya mutlak ambayo imetaja mutlak ya damu inabebeshwa hukumu yake katika aya nyingine huku ambapo imekaid aina ya damu, imekaid aina ya damu kwamba ni damu gani? Ni damu masfuh ndiyo najis, ama mutlak dam sio najis. Kwa hivyo damu imetoka haikujawiz mahali yake, hiyo sio najis, haitengui udhu anasema. Lakini vile vile nyama kachinjwa, damu imeshatoka, kachunwa ngozi yake, damu inayobakia katika ile nyama sio najisi, kwa kauli ya wana wachuoni, na ni kauli ya jumhuri ya wana wachuoni. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Masala, wanawachuoni wamekhtalifiana kiwango cha damu kinachotengua udhu. Kiwango cha damu kinachotengua nini? Udhu. Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kiwango cha damu kinachotengua udhu. Idha wajadahu almusalli ba'da salatihi, ikiwa mwenye kuswali amekikuta baada ya swala yake. Wanawachuoni wamekhtalifiana kiwango cha damu kinachotengua nini? Udhu, atakapokikuta mwenye kuswali baada ya swala yake. Wako waliosema, wako waliokiwekea kiwango, waliokiwekewa nini? Waliwekea kiwango kwa kiwango cha kucha au dirham, kiwango cha kucha au dirham. Kwa maana mtu anaswali kamaliza akakuta kwenye nguo yake kuna damu, akakuta kwenye nguo yake kuna damu, tumefahamiana kwa mfano. Kwa hivyo ile damu iwe na kiwango gani ili aweze kurejea nini? Swala yake. Wanasema iwe ukubwa wake inafika ukubwa wa nini? Wa kucha, ukubwa wa hii kucha, hiyo kucha hujui ukubwa wa nini? Wa kucha. Kwa ukakuta damu ukubwa wake ni ukubwa wa kucha, yani ukiweka, yani ukifananisha na ukubwa wa kucha inakuwa sawa, basi damu hiyo inatengua, ina nguo hiyo aliyoswalia itakuwa fanyaje? Haifai kutokana na damu hiyo, na atarejea nini? Atarejea swala yake. Walmu'tamadu, na kauli yenye kutegemewa kwa Sheikh Said Al-Kannubi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Anna dama mutlaqan, kwamba damu mutlaq, qaliluhu wa kathiruhu, kidogo yake na nyingi yake, naqidhun liludhui, inaharibu udhu, illa idha kana qalilan jidda, ili itakapokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo kwa ni kidogo sana, manake ndio kama kusema mtu kajichinja hivi kidogo na damu ikatoka kidogo, manake haikuvuka sehemu, ni kidogo, ni chache yani iliyotoka, na damu ikiwa nyingi lazima itavuka sehemu, kwa hivyo ni chache, basi hiyo inaweza kusameheka. Inaweza kufanyaje? Kusameheka. Kwa kauli nyingine, kuna kauli wamehadidi kwamba iwe na ukubwa wa nini? Wa kucha, ndio itatengua udhu na kuharibu nini? Swala. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini kuna kauli nyingine ambayo ni Sheikh Said Kanubi anasema kwamba kidogo yake na nyingi yake inaharibu udhu, ila itakapokuwa kidogo sana, bihaithu yughtafaru, inasameheka na kunasameheka ndani yake kwa kuondosha uzito na mashaka kwa mja, kuondosha uzito na mashaka na nini kwa mja. Vile vile imeruhusika katika damu inayopatikana chache kabisa kutokana na nini? Mbu au nzi. Wa kullu ma yas'ubu al-ihtirazu, na kila ambacho kuwa inakuwa ni vigumu kujilinda nacho. Kwa hivyo ikiwa mtu katua nzi katika mkono wake au mbu akampiga akatoka damu pale, damu ile inafanyaje? Inasameheka. Inafanyaje? Inasameheka katika kutengua nini? Udhu. Kwa hivyo na kwa udhu wake hujafanyaje? Haujatenguka, sababu vitu hivi time nyingine haviepukiki, yani kila wakati vipo. Mtu yuko msikitini mathala anasoma Qur'an tare, huku anasubiria nini? Swala. Mbu wamo mule, kaja mbu kamtafuna, pap, damu imetoka. Vipi ende kati ya udhu? Kaja tena pap, itakuwa ni nini? Mashaka, kwa sababu ni vitu vipo, ni vidudu vipo, haviepukiki. Kwa hivyo hivi vinafanyaje? Vinasameheka, vinasameheka. Anasema faida, maji maji meupe, maji maji meupe yanayojulikana kwa jina la almiddi, yani maji maji meupe yanayojulikana kwa jina la almiddi yanayotoka katika jaraha. Mtu mathalan ana jaraha, kidonda, kile kidonda kile kinatoa nini? Maji, sio damu. Kinatoa nini? Wala sio usaha, kinatoa nini? Maji tu meupe. Yani wanasema maji yale sio nini? Sio najisi. Maji yale sio najisi. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Maji yale sio najisi kwa maana hayatengui nini? Hayatengui udhu. Imamu Nuruddin Salimiyu anasema wa in yakun libasu mimma tahura fala yadhurru najasun in lam yura kashararin yatiru min mughtasalin au ma ata bihi dhubabu fasali au min damin mujtalabin qalilin au najisin kana ala alili wa kullu dha wa nahuhu ubiha liraf'i ma min dhararin utiha, liraf'in ma min dhararin utiha. Haya yote yanayozungumza hapa tumesha yaelezea katika darsa iliyo tuliyozungumza hivi sasa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kufanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.